Aliyoyasema Mheshimiwa Waziri kwamba wenzetu jirani tumesikia, si ndio? Wenzetu jirani. Kwa hiyo sisi tuko calm na bado nchi yetu ni salama sana, lakini pamoja na usalama tulionao hatuwezi kuacha kuchukua hatua za kujikinga. Lakini vitu alivyovionyesha hapa waziri na alivyovisema hapa havilengi kwenye ugonjwa fulani, inalenga kwenye magonjwa mbalimbali yanayoambukiza, inalenga kwenye magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Naeleweka? Manake tukitoka hapa kuna watu watakwenda kuleta taharuki mtaani kwamba sasa hali ni mbaya, tufanye hivi. Hapana. Sisi Mheshimiwa Waziri ndio maana amesema tumesikia kwa wenzetu jirani. Na hata maanake ukisoma vizuri maandiko ya baadhi ya watu, hasa baadhi ya maaskofu waliandika, ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na serikali, kwa sababu ukiangalia msisitizo wa sisi kujilinda, ndio maana unaona serikali imeboresha kwenye viwanja vyetu watu wanaoingia na kutoka, imeboresha kwenye mipaka yetu watu wanavyoingia na kutoka, lakini imeboresha centers za kupimia magonjwa mbalimbali ili yasiingie kwenye nchi yetu, ambayo kimsingi hata hao wanaosema kule wanajaribu tu kueleza yale ambayo tayari serikali imekuwa ikiyafanya. Mimi ninachosema, kwa hiyo ieleweke kwa namna. Na nitoe mfano. Mheshimiwa Waziri ameniruhusu mwenyewe niseme mbunge wa Longido, ambayo hiyo inathibitika. Nitoe tu mfano wa tiba asili. Tiba asili, kuna mbunge wa Longido aliumwa akatakiwa kupasuliwa, akaenda Moi akatakiwa kupasuliwa, akaogopa. Kwa eneo ambalo alitakiwa kupasuliwa ikampa wasiwasi, akaamua kwenda kwa gharama zake mwenyewe kwenda Marekani ili akafanywe nini? Ili akaweza akafanyiwa upasuaji kule. Kule alipopimwa akaonekana anatakiwa apasuliwe, bado akaogopa kule Marekani. Akarudi akaenda Longido, akatafuta zile dawa za kienyeji za Kimasai, akaenda porini mpakani mwa Longido na Ngorongoro, akakaa kule kwa mwezi mmoja akinywa dawa. Alipotoka alienda kupanda mlima Kilimanjaro na Kigwangala, yuko salama mpaka leo. Hayo ndio tunasema leo tunapozungumzia tiba asili, sio jambo la leo. Mimi nimezaliwa, mama yangu akipata homa, akipata mafua, anachukua majani haya ya mti huu, anayachukua, anaweka maji, anajifunika na rubega, anakaa huko, akitoka ametoka jasho, anakuwa yuko salama, anafanya mambo yake. Haya mambo ambayo yanafanyika leo hayajatokana na kwa sababu ya huu ugonjwa tu wa corona. Ni practice ambayo jamii yetu imekuwa nayo toka enzi na enzi. Sisi hapa Mheshimiwa Waziri anachosema inatakiwa hizi hatua za usafi ziongezewe nguvu. Na ukiangalia kuanzia kila mwaka, nenda kwenye data za magonjwa ya pneumonia, magonjwa ya kifua, nenda kwenye data mwaka 2018, 2019, 2020 wakati corona iko. Utaona 2018 magonjwa ya kubanwa kifua yalipanda, yalikuwa juu sana. Nenda kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5. Nenda 2019 utaona mwezi wa 11 mpaka wa 5 magonjwa haya yamefanya nini? Hata tena wakati wa corona ndio ilishuka kidogo. Nenda kaangalia. Kwa hiyo tunachosema hapa, hata hii swala la watu kubanwa kifua ni kwa miezi hii huwa ni kitu kilichokuwepo wakati wote, ila kuna baadhi ya watu wanapata matatizo kwa sababu ya taharuki zinazotengenezwa. Baadhi ya wagonjwa wanaacha kuangaliwa magonjwa yaliyosababisha kifua kibane, watu wanafikiri ni corona, wanaanza kutibu vitu vingine, wakati kisababisho cha kubanwa na kifua sio corona, wanaanza kutibu corona wakati labda mtu ana pressure au ana matatizo mengine ambayo yamesababisha kifua kifanye nini. Juzi wiki iliyopita akabanwa, akaambiwa ana corona. Akaambiwa na corona, nikamwambia mimi nakuja, akaniambia usije kwa sababu nimeambiwa na corona. Nikamwambia ninakuja. Nikaenda mimi mwenyewe. Nilipofika pale nikamwambia, "He, umepimwa nini?" Na nimeshapewa dawa za corona. Nikamwambia umepimwa nini na nini? Akaniambia sijapimwa zaidi, kwamba nimeambiwa inawezekana niko. Nikamwambia mpimeni hiki, mpimeni hiki. Akakutwa pressure imeenda zaidi ya 180. Walipoanza kushusha pressure na kifua kikaanza kuachia na hali yake ikaanza kuwa Nzuri. Tunatumia hii nafasi kuambia na madaktari zetu, mgonjwa akija akiwa anaumwa kifua, tusiishie tu kufikiri ni corona, tuangalie mambo yote, tusije tukaua watu na mambo mengine ambayo hayana uhusiano na hili. Bado tunaendelea kusisitiza, na ndicho anachosisitiza Mheshimiwa Waziri kwamba nchi yetu iko salama na itakuwa salama zaidi tukiyafanya haya aliyoyasema Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tu sio ya itahusu magonjwa mbalimbali kwenye taifa letu. Asanteni sana.
Asante. Ehe.
Sasa hapa tuna.
Hatua inayofuata nyingine.